Taarifa zilizonifikia kwamba Harmorapa sasa hivi unamiliki ndinga, mimi ni binafsi nilikuwa nazipinga nilivyosikia na Harmorapa unamiliki ndinga Lexus kama hili Harmorapa, afu tena nakuona unachechemea, umepata nayo ajali au
Inaweza ikawa yote ajali mengineyo hivyo yani.
shida ni nini sasa mguu unakuwa hivi?
Hata mimi mwenyewe sijui. Hata mimi mwenyewe sijui. Kwa hiyo nashindwa kuelewa. Sijajua issue nini.
Unaona kama una maisha sasa hivi ya kistar sana mwanangu, una shine sana. Mimi taarifa zilizonifikia zilionyesha kwamba wewe na mkali wenu lakini pamoja na bosi alikuwa bosi wako, sasa hampo sawa tena. Bosi wenu pale mliondoka kwa vita yalipotokea kutokea mishe ya mbalulu sijui nini, ni kama bosi aliamua kukutimua wewe pamoja na mkali wenu.
Mi nisha mbona unaniuliza swali ambaye nisi hata nashinda naanzaje na malizia wapi kulijibu.
Wewe ulizinguana na bosi wenu?
Bosi Akida mi naongea naye, napiga naye story, unaona. Hata leo nilikuwa nimemsalimia. So kwa hiyo unavyoniambia hivyo ndo nashangaa. Unaona, nimempigia nimemsalimia, afu pia mimi yani sikuwa bosi wake official, unaona, sidhani kama mliona kuna siku mimi labda tumesign mimi na Akida kwamba mimi ni official manager nani bosi ya Akida, unaona. Mimi nilikuwa bado sijasainiwa kama ilivyokuwa kwa mkali wenu. Unaona, mkali wenu alikuwa ameshasainiwa, yuko chini ya Akida. Kila kazi ilikuwa inaenda chini ya Akida, lakini mimi sikuwa hivyo. Mimi nilikuwa mimi, ila ilikuwa ni part tu ya familia ya Akida, ila bado hatukufika kule ambapo tulikuwa bado tunatarajia kufika, unaona, na si ndio hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku inaweza ikawa au isiwe, tuombe tu Mungu yani.
Nasikia hapa katikati kama ulikuwa upo kimya sana hivi, zikaja taarifa za watu sijui kutoka Zimbabwe, ukiwa Zimbabwe sijui vidole, watu wanauza vidole na vitu kama hizo. Ndo kipindi ambapo wewe umekuja umeibuka, unaonekana kama una shine, uko na ndinga mguuni, naona umejifunga hapa. Mimi nikiconnect dot nakuja kuimagine nasema huenda Harmorapa basi na wewe ulienda kwenye mchongo wa kukata vidole.
Kata vidole. Mimi niko tu na furahi jamani. Mimi niko tu na furahi. Unajua mimi niko unajua wabongo, yani sijui nisemaje, lakini natamani sijui niongee nikiwa katika moment gani, lakini ili watu ili niende sana na watu, kwa sababu unajua mimi wewe unaelewa yani. Watu mara nyingi wananichukulia as negative sana kutokana na jinsi walivyomfahamu Harmorapa, lakini mimi sina cha kuambia, labda tu nashindwa kuelezea vizuri sana hapo.
Umekata kidole kweli ulienda Zimbabwe?
Kwamba unajua nini yani, hebu wewe unajuaje yani?
Si hapo umejifunga hiyo, mtufungue basi tuone hapo pana nini.
Ufungue.
Tufungue hapa hapa hapa. Hapa. Si unasema kwamba hapo umekata kidole ukaja umenunua ndinga?
Mwanangu, afu unajua saa hizi mida ya jioni misele mingi. Sasa unatakaje yani?
Fungua basi tuone hapo kuna nini, kwa sababu Harmorapa watu hawaamini, wanahisi kama Harmorapa bado anatafuta makiki, alafu wewe una ndinga sasa hivi, ukishakuwa kwenye ubosi yale inabidi wewe kuwasikiliza watu.
Bwana, hebu sikia mambo. Mimi next time imeisha pia, unaweza ukasepa.
Sikia, fungua kwanza mara moja. Fungua kwanza mara moja tuone kuna nini hapo.
Hebu nitangaze basi. Hebu nitangaze.
Subiri kwanza kabla ya kutangaza, mimi nataka tuone hapo Harmorapa kuna nini.
Una kidonda?
Kidonda cha nini?
Kidonda cha nini?
Kwa sababu hii nikiangalia hapo kama imefungwa fungwa hii kidonda, madaktari wenyewe hawafungagi hivi, ujue hichi kitambaa kabisa hivi.
Vipi mzee? Umetumwa?
Fungua kidogo basi. Unatuektia Harmorapa, au huu ni uigizaji sasa. Unaonekana unatafuta kiki. Haya ndo mambo ya mitandaoni.
Haya, sawa.